Sungura na fisi mlaghai. Hapo zamani za kale, kulikuwa na sungura mjanja aliyeishi karibu na msitu mkubwa. Alikuwa akijulikana kwa busara zake, ingawa alikuwa mdogo kwa umbile. Kule msituni pia aliishi fisi mwenye njaa nyingi na tamaa ya mali zisizo zake. Siku moja fisi alimwendea sungura na kusema, "Ewe sungura, nimepata wazo zuri la kushirikiana. Kule bondeni kuna shamba la mahindi ya kifalme, ila lina walinzi wengi. Nikipata msaada wako, tutachukua mahindi yale na tugawane sawa kwa sawa." Sungura alimtazama fisi, akacheka na kusema, "Sawa, lakini tufanye hivi. Mimi nitaingia usiku, nitavuna mahindi nawe uje asubuhi kuyabeba." Fisi alikubali kwa pupa, akidhani atapata mavuno bila jasho. Usiku ulipofika, sungura akaenda shambani, akavuna mahindi mengi na kuyaficha sehemu ya siri. Alipofika asubuhi, alichukua kiasi kidogo tu na kumwambia fisi, "Samahani, walinzi walikuwa wengi, hiki ndicho tu nilichofanikiwa kupata." Fisi akachukua yale mahindi machache kwa huzuni, lakini tamaa haikumuacha. Siku iliyofuata, alimsihi sungura warudie tena. Mara ya pili, sungura akafanya hila ile ile, akachukua mahindi mengi, akamwachia fisi punje chache. Lakini siku ya tatu, fisi akawa na shaka. Alimfuata sungura kimya kimya na akamwona akificha mahindi mengi kichakani. Fisi akafoka, "Aha, kumbe wewe ndiye mlaghai mkubwa. Leo nitakufundisha adabu." Sungura hakuogopa. Alimwambia fisi kwa utulivu, "Tamaa yako ndo ilikufanya usitake kufanya kazi. Hujashiriki kuvuna, lakini unataka nikupe nusu. Hilo halitendeki." Fisi alijawa na aibu, akatambua kosa lake, na kuanzia siku hiyo aliamua kufanya kazi mwenyewe badala ya kuwategemea wengine kwa hila. Funzo: tamaa na uchoyo huleta aibu. Kila mtu ana wajibu wa kufanya kazi yake. Usitegemee jasho la wengine kwa hila. Kama unapenda hadithi tamu kama hizi, tafadhali niunge mkono kwa kusubscribe na kubonyeza kengele hapo juu. Hivi ndivyo unavyoweza kuwa wa kwanza kuzitazama kila zinapotoka. Mchango wako ni nguvu yangu, na bila wewe safari hii haiwezi kuwa ya maana. Asante kwa kuwa sehemu ya familia yetu ya hadithi.